Niwahakikishie wananchi wenzangu wote wa wilaya ya Kinondoni kwamba ugonjwa wa kipindupindu tutahakikisha haupigi hodi katika wilaya yetu ya Kinondoni, na mambo ambayo tumeshaanza kuyafanya na tunaendelea nayo ni kuhakikisha Kinondoni inaendelea kuwa safi kwa mitaa yake yote. Kwa kazi pia inayoendelea nyingine ni kuzibua mitaro na kusawazisha mito na kutoa taka kwenye maeneo yote ya kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Na hiyo kazi tunaifanya kwa kushirikiana na manispaa yetu ya Kinondoni, viongozi wa kwenye masoko, wenye viti wetu wa mitaa, watendaji wa serikali kwa ngazi zote na taasisi za serikali na taasisi binafsi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nitoe wito sana kwa wananchi wenzangu wa Kinondoni na wadau wote, kila mmoja tuhakikishe hatui na urafiki hata kidogo na taka, kwa sababu taka ndio kichocheo kikubwa cha nzi na mlipuko huu wa ugonjwa wa kipindupindu. Kwa sasa haupo na tutahakikisha kipindupindu hakiwepo katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo tufanye usafi kuhakikisha taka zinaondoka kwenye maeneo yetu, na hivyo wananchi walipie ada za taka, na wakandarasi tumewataka wote wahakikishe wanaondoa taka kwa mujibu wa ratiba na kuongeza idadi ya siku za kuondoa taka. Kwa hiyo tukishaondoa taka kwenye maeneo yetu, maana yake tutakuwa safi na salama zaidi na kwamba kipindupindu hakitakuwepo. Kwa hiyo kwenye masoko yote tumeitisha kikao na wenyeviti wetu wa mitaa na waendesha masoko, viongozi wa kwenye masoko, katika kuimarisha masuala ya usafi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nitoe wito sana kwenye viti wetu wa mitaa na watendaji, kila mmoja tuwajibike kuhakikisha tunawashirikisha wananchi na sisi wenyewe tunasimamia kuhakikisha kwamba taka tunaziondoa kwenye maeneo yetu zinaenda dampo, na hivyo tusitupe taka ovyo, tusiache mifereji ovyo, tusitiririshe maji machafu kwenye maeneo yetu. Tumezungumza na kuwaelekeza wenzetu wa DAWASA kwenye wilaya yetu ya Kinondoni kuhakikisha maji safi yanapatikana wakati wote na yanatibiwa vizuri kama ambavyo wanafanya, na kuyakagua na kuhakikisha maeneo ambayo mabomba yanavuja au yamekatika wanafanya repair. Lakini wananchi wote wenye visima vifupi na virefu katika wilaya yetu ya Kinondoni wahakikishe visima hivyo vimekaguliwa, na sisi tunakagua na kuhakikisha kwamba maji hayo yanatibiwa kwa kuwekwa vidonge maalum, kwa sababu tukifanya hivyo tutakunywa maji safi na kuyatumia pale nyumbani.
Kwa majina naitwa Dr. Samuel Laizer, ni mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni, na kama swali lako linavyosema, tupo katika tahadhari ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, lakini sisi kama mkoa tunajiandaa jumla jumla kwa ajili ya magonjwa ya mlipuko, na kama tunavyoelewa katika mikoa kadhaa kama Mwanza, Geita na hata Kagera wametangaza kwamba kuna ugonjwa wa kipindupindu. Sasa na mikoa ile inaingiliana na Dar es Salaam moja kwa moja, kwa sababu kuna watu kila siku wanasafiri kutoka kule kuja huku, na kama tunavyojua wanaweza wakatoka kule wakaja akawa alipata matatizo kule, labda kama ni alikula chakula ambacho tayari kimekuwa affected na yule bakteria ambaye anasababisha kipindupindu, akafika huko ugonjwa ukamwanzia huko. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao tunasimamia shughuli za afya katika mkoa wa Dar es Salaam tulishaanza kuwatahadharisha wananchi wetu kuhusiana na swala hili, lakini kikubwa ugonjwa huu unatokana na kula chakula ambacho kimekuwa na kinyesi au kimekuwa contaminated. Sasa kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu hasa kuhusu kuzingatia masuala ya usafi. Na kujikinga na ugonjwa huu ni rahisi sana, na cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unafuata taratibu zile za afya. Kwa mfano, kama ukishaenda, kama unatumia choo, ukitoka lazima uhakikishe kwamba umenawa mikono kwa maji safi na sabuni. Lakini pia kabla ya kula uhakikishe umenawa mikono yako kwa maji safi na sabuni pia. Lakini uhakikishe kwamba maji ambayo pia unatumia ni maji ambayo ni salama, ni safi na salama. Unaweza kutumia maji ukasema ni safi lakini sio salama. Kwa mfano kama ni yale maji ambayo yanakuwa yamewekwa dawa, basi yawe kweli yamewekwa dawa. Lakini kama ni yale ambayo mengine, basi tuhakikishe kwamba tumechemsha maji ya kunywa. Hapo tutaanza kudhibiti. Lakini pia kutumia vyoo vyetu kunini kama kwa usahihi kama inavyotakikana. Lakini pia kama kuna maeneo ambayo yanakuwa na takataka, basi wananchi wetu tuhakikishe kwamba takataka zinazolewa kwa wakati. Lakini pia tumeshaongea na wakandarasi wetu ambao wanahusika katika kuzoa takataka na kazi inafanyika. Lakini pia katika masoko tunatoa elimu namna ya wale kukaa na kuacha kupanga vitu chini. Waka kwa kipanga mboga mboga, matunda chini, nayo ni risk. Lakini pia tunafuatilia pia maeneo yale ambayo yanatiririsha maji taka.
Kama inatokea kuna sehemu kuna kitu inaonekana kama kuna chemba zinavuja, basi tunapata taarifa mapema, tunawasiliana wenzetu wa DAWASA, wanafika na chemba zinazibuliwa. Lakini kubwa zaidi ni kufuata zile taratibu za afya katika kuandaa chakula, kula chakula, matumizi ya vyoo, lakini kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa mfano kwenye misongamano na vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo tunataka tupunguze pale. Kwa mfano unakuta kuna sehemu masokoni kuna misongamano, watu wamepanga vitu chini, maji yanatiririka machafu pale, hapana, hivyo tunavikataa. Lakini pia tumepewa taratibu kupita katika maeneo ambapo vyakula vinauzwa, kuhakikisha kwamba mamalishe ambao wanauza vyakula ni biashara ambayo tunajua kweli wananchi wetu wanategemea, lakini kufuata zile nini taratibu za afya, kuhakikisha kwamba wanaandaa vyakula katika mazingira ambayo ni safi na salama, lakini pia wanauza katika mazingira ambayo ni safi na salama, na wao wenyewe wanakuwa nini salama. Sisi kama sekta ya afya tuko karibu, tunawafuatilia. Pia tunafanya kazi ya kupima maji kwa wale wenzetu ambao wanauza maji, lakini pia tunafanya kazi ya kuweka dawa, tunafanya kitu kinaitwa nini back chlorination kwa wale vendors ambao wanauza maji, kuhakikisha maji ambayo yanatolewa ni salama. Lakini pia tunafanya kazi ya kupima maji kwa kushirikiana na wenzetu wa DAWASA kuangalia kiasi cha klorini iliyokuwepo, ili wananchi wanapotumia zile maji, yale maji wasipate madhara ya magonjwa kama kipindupindu.
Naitwa Lazarus Anosise Mwakiposa, mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Kinondoni. Tumepokea agizo la mkuu wa mkoa kwenda kusimamia usafi na mazingira, kuzuia ugonjwa wa kipindupindu, maana ugonjwa wa kipindupindu ni uchafu. Na mkuu wa mkoa ametupa agizo, na sisi kama wenyeviti wa wilaya ya Kinondoni tumepokea maagizo na tunakwenda kusimamia na tumeshaanza kusimamia tayari. Na ndio maana leo tupo kwa ajili ya kuhamasishana hapa kwa ajili ya kwenda kusimamia usafi na mazingira, kuwaambia mamalishe wauze chakula cha moto, kuwaambia mamalishe wasafishe vyombo viwe safi, maji ya kuchemsha, wauza matunda waoshe kwa maji ya kuchemsha. Kwa hiyo tunakwenda kusimamia usafi wa mazingira kutokana na agizo la mkuu wa mkoa. Tumelipokea kama wenyeviti na tumeshaanza kusimamia usafi wa mazingira.
Naitwa Asha George Voniatisi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach B. Mkakati mzima wa mkoa wa Dar es Salaam, manispaa ya Kinondoni na hasa katika mitaa yetu ni kuhakikisha tunatekeleza jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira safi na salama na kuhakikisha magonjwa haya ya milipuko tunayateketeza kabisa. Lakini hii ni kwa kuwahamasisha wananchi kuhakikisha kwenye maeneo yao yanakuwa safi, lakini kuhakikisha pia tunakuwa na mwendelezo wetu wa kufanya usafi kila Jumamosi. Lakini pia niwaombe wananchi wahakikishe kwamba tunatoa elimu kwa watoto wetu, tunatoa elimu kwa wenzetu mbalimbali, hasa wafanyabiashara wakina mama ntilie, kuhakikisha kipindi hichi ambacho cha migonjwa milipuko kama hii, kuweka maji ya moto ambayo wananchi kabla wajala wananawa, lakini pia hata baada ya hapo. Kwa hiyo sisi kama wenyeviti wa mitaa, mikakati yetu ni kuhakikisha kwanza ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa wananchi kuhakikisha hali ya usafi katika mitaa yetu inashamiri, lakini hasa katika utoaji wa elimu ya kunawa mikono ili kutokomeza magonjwa haya ambayo ni ya macho pamoja na kipindupindu. Lakini pia tunashukuru uongozi mzima kuanzia wa mkoa mpaka manispaa kwa kuhakikisha wanatupa elimu kubwa sisi kama wenye viti pamoja na watendaji kusimamia jukumu kama hili. Kwa mkoa wa Dar es Salaam imekuwa ni swala la kawaida kuhakikisha kwamba usafi unaendelea. Kwa hiyo katika kipindi hichi na sisi tutasimamia hilo kuhakikisha maeneo mbalimbali usafi unafanyika.